Cha Ezekieli 47 kuanzia mlango wake au mstari wake mdogo wa 7.
Ezekieli 47
Ezekieli 47:7.
mstari wa 7. Nasema hivi:
Ehe.
basi nikiisha kurudi, tazama kando. Thank you. Tasoma tena, tarudia. Ezekieli 47 mstari wa 7.
47 kuanzia 7. Yes.
Basi nikiisha kurudi, tazama kando ya ukingo wa mto ilikuwapo miti mingi sana, upande huu na upande huu.
Yes.
8. Ndipo akaniambia, maji haya yanatoka kwenda pande za nchi ya mashariki, nayo yanashuka mpaka Arab na kuingia katika bahari.
Ehe. Yes.
Maji yatokezwayo yataingia baharini, na maji yake yataponyeka.
Hallelujah. Aha.
Tena itakuwa kila kiumbe hai kisongamanacho,
Tena kila kiumbe hai kisonge nacho.
yes, kila mahali itakapofika mito hiyo
Kila mahali itafika mito hiyo kitaishi.
kitaishi.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ehe, 12.
Kutakuwapo wingi mkubwa wa samaki, kwa sababu maji haya yamefika huko, maana maji yale yataponyeka, na kila kitu kitaishi popote utakapofikilia mto huo.
Haleluya. Mwambie kila kitu kitaponywa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ambia jirani yako ya kwamba kila kitu kitaponywa.
Kila kitu kitaponywa.
Ndugu, simama ndugu.
Oh yes.
Kila kitu kitaponywa.
Kila kitu kitaponywa.
Haleluya.
Amen.
12 umalizie hapo.
12. Na karibu na mto juu ya ukingo wake, upande huu na upande huu, utamea kila mti wa chakula.
Yes. Utamea kila mti wa chakula,
Amen. Ambao majani yake hayatanyauka,
majani yake hayatanyauka,
wala matunda yake hayatatandika kamwe.
wala matunda yake. Endelea.
Hayatatandika kamwe.
Yes.
Utatoa matunda mapya kila mwezi, kwa sababu maji yake yanatoka mahali patakatifu.
Ihe. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mwambie shetani, ninakukataa.
Ninakukataa shetani.
Shetani, shetani, niache huru.
Shetani, niache huru.
Niache huru.
Niache huru.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Neno likasema ya kwamba kuna vitu ambavyo navitazama hapa, ndugu keti chini.
Oh yes. Amen.
Basi nikiisha kurudi, tazama kando ya ukingo wa mto. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Inamaanisha huyu mtu alikuwa amepotea kidogo.
Yes.
Huyu mtu alikuwa amewacha njia kidogo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nilipokuwa nasoma haya maandiko, nikakumbushwa ya kwamba wakati Mungu alimpa Adamu akamweka katika shamba la Edeni, Biblia ikasema ya kwamba kulikuwa na maji ilikuwa inatoka katika sehemu nne.
Oh yes. Oh yes.
Haleluya.
Amen.
Mto wa kwanza ulikuwa unaitwa Shohamu. Mto wa pili ulikuwa unaitwa Gihoni.
Amen.
Mto wa tatu ilikuwa inaitwa Hidekeli, na mto wa nne ilikuwa inaitwa Frati. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haya maji yalikuwa yanatoka katika kila pembe ya shamba la Edeni.
Oh yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na Adamu akaambiwa ya kwamba ninakuweka katikati ya shamba la Edeni ili maji haya yatakapokuwa yanakuja ukaweze kulima shamba hii na ukapate chakula cha kutosha na ukapate maji ya kutosha.
Oh yes. Amen.
Haleluya. Lakini shetani akatokezea akawadanganya.
Amen.
Walipodanganywa, Biblia ikaniambia ya kwamba Mungu akawafukuza kutoka katika shamba la Edeni.
Oh yes.
Haleluya.
Amen.
Maovu walioyatenda ikawatoa katika baraka ya Mwenyezi Mungu.
Amina.
Mambo walioyatenda, Mungu akasema hawa watoto wangu wamekuwa upotovu, na akawafukuza.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Alipowafukuza, tukaambiwa ya kwamba basi akaweka Malaika na ulinzi katika shamba la Edeni.
Amen.
Kwa hivyo nikaamini ya kwamba wakati mtu anafanya mambo mazuri ako na ulinzi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya. Lakini tunaambiwa hapa baada ya wao kufanya maovu wakarejea tena katika mto. Haleluya. Haijalishi umekataliwa katika familia yenu, haijalishi umekataliwa katika ukoo, haijalishi mzee wako alikukataa, haijalishi watoto wako walikukataa, ni kwa sababu ya kitu ambacho hakiwapendezi. Ndugu amesema ya kwamba alipovunjika mguu, kila mtu alipomuona aliona yeye ni mwizi. Bwana Yesu asifiwe. Lakini nashukuru sana ndugu, maana haungevunjika haungerudi. Bwana Yesu asifiwe. Haungevunjika haungekuwa na ushuhuda. Haungevunjika haungetoa hii nyimbo. Biblia ikaniambia ya kwamba wakarejea katika mto, na katika mto huo pande zote, kusini, kaskazini, mashariki, kusini, kulikuwa na miti nyingi. Bwana Yesu asifiwe. Na miti hii tunaambiwa ya kwamba mengine yalikuwa yanatoa matunda kila mwezi, na haya matawi yalikuwa ni dawa katika maisha yao. Haleluya, haleluya. Biblia ikaniambia ya kwamba wakati walipotenda dhambi, Mungu akamtoa mwanawe wa pekee na akasema ya kwamba yeye amekuja kwa sababu ya kututoa kutoka mauti, amekuja kutukomboa kutoka katika dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Na alipowakomboa akasema ya kwamba yeyote atakaye niamini, yeyote atakaye nikubali, maji ya uzima yatatiririka ndani mwake, maji ya uponyaji itapatikana ndani mwake. Bwana Yesu asifiwe. Hello.
Halo.
Praise be the living God.
Amen.
Ndipo akaniambia maji haya yanatoka kwenda pande za nchi ya mashariki, nayo yanashuka mpaka Araba. Haleluya. Yaani ya kwamba wakati maji haya yanatoka, hayatabaki katika kisima, bali yataanza kutiririka ikienda kila pande zote za ulimwengu. Bwana Yesu asifiwe. Biblia ikaniambia kwamba haya maji yalipokuwa yanatoka, mengine yalikuwa yanaenda Araba. Araba inamaanisha nini? Araba ni sehemu ya chini ya bonde ambapo maji wakati mwingine haifiki. Araba ni jangwani, mahali ambapo maji hayapatikani. Lakini Biblia ikasema ya kwamba maji yaliyotoka katika madhabahu yalinenda hadi ikafika Araba. Bwana Yesu asifiwe. Araba ni jangwani. Kuna watu wamekuwa ukiwa, kuna watu wamekuwa mifupa mikavu, kuna watu hawana chochote katika maisha, lakini neno linasema siku ya leo ya kwamba maji yanatoka katika madhabahu na yanaenda kule jangwani. Kuna mtu katika nyumba ya Bwana amekuwa jangwani. Kuna mtu katika nyumba ya Bwana maisha yake yako jangwani. Kuna mtu katika nyumba ya Bwana amekuwa ukiwa. Yaani hauna maana katika ukoo, hauna maana katika sehemu unayofanya kazi. Lakini neno limesema ya kwamba haya maji yanapotoka kwenda katika pembe la ulimwengu, Mungu hatazami tu State House, Mungu hatazami matajiri, Mungu hatazami yule ambaye hana. Maji haya yanatoka na yanaenda katika pembe zote. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kitabu cha Kiingereza kinaambia kwamba wakati hayo maji yalikuwa yanatoka, yalienda hadi baharini, na hayo maji ya baharini yalikuwa na chumvi na ilikuwa inaitwa the Dead Sea. Bwana Yesu asifiwe. The Dead Sea inamaanisha nini? Kuna watu vitu vyao vimefika point ya kukufa, wameanza kuitwa mauti, wamepewa majina jinsi ndugu anasema hapa ya kwamba ilikosa tu kitu kidogo, hata viatu vyake vingeitwa zebra. Haleluya! Maana vyote alivyokuwa amevivaa vilikuwa Inaitwa zebra. Lakini ndugu, haukuelewa kwa nini waliita zebra. Zebra ana uwezo wa kuruka kila sehemu. Anapofuatwa na maadui, yeye huruka. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana ulipowekwa katika gereza, sehemu hiyo haikuwa yako, ndiposa ukaruka ukatoka katika gereza. Nimekuja kutangazia siku ya leo ya kwamba pokea haya maji. Haleluya, haleluya, haleluya.
Amen.
Kuna maji ya uzima yanayotoka katika madhabahu.
Amen.
Praise be the living God.
Amen.
Biblia ikaniambia kwamba wakati maji masafi yalipokuwa yanatoka katika madhabahu, nataka ndugu kimbia haraka kwenye kitabu cha Ufunuo 22 ya kwamba maji yalikuwa yanatoka maji masafi, na hayo maji yalipokutanika na maji machafu
Ufunuo. Amen.
ilifanya maji machafu kuwa masafi.
Aha.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hajalishi kuna kitu kuchafu katika maishani mwako, hajalishi kuna kitu kimefanyika kichafu, lakini siku ya leo unakutana maji masafi.
Amen.
Haleluya!
Amen.
Yale maji yanageuka. Tulia tu ndugu, simama.
Oh yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunaambiwa ya kwamba yale maji ya bahari kulikuwa na samaki kule chini, lakini masamaki hiyo haingeweza kuishi. Haleluya!
Yes.
Maana maji yalikuwa yamechafuka, maji yalikuwa na chumvi, lakini neno likasema ya kwamba maji ya uzima ilipotoka katika madhabahu inayotiririka kutoka katika kiti cha enzi.
Yes.
Haleluya!
Amen.
Maji yanapotiririka kutoka katika kiti cha enzi, hajalishi ni uchafu aina gani iko juu yako, hajalishi ni dhambi aina gani umetenda, hajalishi wewe umekuwa mzinzi wa aina gani, hajalishi umekuwa vitina wa namna gani, hajalishi kuna maovu umeyatenda, lakini maji haya yatakapokuja yatakusafisha.
Yes. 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 Amen.
Itasafisha dhambi zako, itasafisha mauti yako, itasafisha magonjwa yako, itasafisha.
Yes. Yes. Yes.
Haleluya!
Amen. Asante Yesu.
Na Biblia ikaniambia kwamba yeyote atakayesongelea maji hayo
Aha.
atapokea uzima wa milele.
Amen.
Yeyote atakayeketi katika mkondo wa maji hiyo
Aha.
hataona mauti tena.
Jina la Amen.
Haleluya! Sasa wewe keti katika mkondo wa maji safi, toka katika maji machafu, toka katika mambo ya ulimwengu, toka katika tamaa ya mwili, toka katika uovu wako.
Oh yes. Kwa jina la
Haleluya! Rejea katika njia safi.
Amen.
Haleluya!
Amen.
Si kila mtu anajua hapa.
Yes.
The Bible says ya kwamba the desires of the flesh. Kila mtu ako na flesh, ako na mwili.
Yes.
Unajua tamaa ya mwili yako.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe. Hiyo tamaa ya mwili, Biblia imesema ya kwamba walio wake watashinda tamaa ya mwili.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ole wako unaoshindwa na tamaa ya mwili, maana wewe utatupwa nje, hautaketi katika mti wa uzima.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hebu ndugu, twende haraka.
Ufunuo 22 kuanzia mstari wa kwanza. Kisha akanionyesha mto wa maji ya uzima.
Kisha Mungu akamwonyesha maji ya uzima.
Amen. Wenye kung'aa kama bilauri,
Maji hayo yanang'aa kama bilauri.
ukitoka katika kiti cha enzi cha Mungu na cha Mwanakondoo.
Hiyo maji inatoka wapi?
Katika kiti cha enzi
Katika kiti cha enzi cha Mungu.
cha Mungu. Amen.
Na cha nani tena?
Na cha Mwanakondoo.
Na cha mwana kondoo. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Katikati ya njia kuu yake,
Katikati ya njia ya kuu yake
na upande huu na upande huu wa
na upande wote
ulikuwapo mti wa uzima.
kuna mti wa uzima katikati.
Oh yes.
Hiyo mti unajua watu waliikula na wakafukuzwa.
Aha. Oh yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maana walijua mazuri Na mabaya.
Na Bye. Oh yes.
Lakini kwa sababu yake Yesu Kristo, Biblia inasema kwenye Wakolosai 2 kuanzia 13 ya kwamba tulikuwa watenda dhambi, tulikuwa tumehesabiwa kwa wale walio mautini, lakini kwa sababu ya mwana kondoo aliyekuja akatundikwa katika msalaba, dhambi zetu zikaoshwa, dhambi zetu zikasamehewa.
Oh yes. Oh yes. Amen.
Amen.
Haleluya! Na ndio maana Biblia ikasema ya kwamba maji yanatiririka kutoka katika kiti cha enzi
Amen.
Oh yes.
Amen.
na mwana kondoo.
Uh-huh.
Haleluya!
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Biblia ikasema ya kaa chini ndugu na kusumbua.
Oh yes.
Biblia ikaniambia kwamba waliofanyika kuwa wana wa Mungu, waliokubali huyu Yesu Kristo, haleluya, alipotoka katika mauti, alipofufuka kutoka katika makaburi, akapaa akaketi katika mkono wa kuume wake Baba Mwenyezi Mungu, na akasema haitoshi, wale watakao nikubali nitawachukua, nitaketi nao katika mkono wa kuume.
Yes. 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 Ndio. Amen. Hallelujah.
Haleluya! Na watakuwa na mamlaka katika ulimwengu.
Amen. Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wewe ambao unasema umeokoka, lakini wewe ni mwenye vitina.
Oh yes.
Wewe unayesema umeokoka, lakini njia yako ni lukumba lukumba. Je, wewe unaketi katika kiti cha enzi na Yesu ama unaketi katika kuzimu na shetani? Haleluya!
Amen.
Maana ikasema ya kwamba watakaoketi mkono wa kuume wa Mwenyezi Mungu watapewa mamlaka na nguvu.
Amen.
Amen.
Haleluya!
Amen.
Tutapewa mamlaka na nguvu. Na akasema ya kwa sababu hiyo sauti ikasikika kutoka katika mbingu. Haleluya!
Amen.
Revelation 12 ya kwamba kukasikika sauti iliyotoka mbinguni, na akasema ya kwamba the salvation has come,
Oh yes.
Yes.
yaani wokovu umekuja. Haleluya!
Amen.
Wokovu umekuja, na wao watakaosikia sauti hii watakuwa na nguvu.
Umekuja.
Bwana Yesu asifiwe. Na watakuwa na nguvu gani?
Amen.
Watakuwa na nguvu kwa sababu shetani, the accuser of your life, yule adui wa maisha yako, kila siku anapelekaga ripoti.
Oh yes.
Oh, ndugu Rasto, Mungu, huyu ndugu Rasto leo alifanya hii, huyu Barnabas leo alifanya hii. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na nikajua ya kwamba wakati unafanya hiyo dhambi kidogo ambayo unaona kashetani kakutoa hapo kando. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Anakwambia Barnabas, fanya fanya fanya. Haleluya. Wewe unasema hii ni sawa sawa, unafanya.
Kana kuchoka.
Kanachomoka mbio, kanaenda kwa Mungu, anasema Mungu, huyo mtoto wako Barnabas leo amefanya.
Amefanya.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya. Yaani kwa tunafanya ama kwa nini? Mbona mnanyamaza? Praise be the living God. But the Bible says ya kwamba those who shall accept Jesus Christ,
Amen.
Uh-huh.
Yes.
wale watakaokubali huyu Yesu, ndani mwao kutatiririka maji.
Ndio.
Maji yatakayotoka ndani mwao itakuwa na nguvu, na nguvu watakuwa nayo. Biblia ikasema ya kwamba watatembea juu ya majoka, watatembea juu ya nyoka, watatembea juu ya uganga, watatembea juu ya wachawi.
Yes. Hallelujah. Ndio. Hallelujah.
Haleluya!
Amen.
Lakini sharti ufanye mema.